Mimi naitwa Zainabu Kaswaka, ni mmiliki halali wa nyumba hii iliyokuwepo hapa Bahari Beach, ploti 239 Block B. Leo wamekuja watu wa Nkaya Company Limited ambao ni maauctioneer, wamekuja kupiga mnada nyumba yangu hapa, na mimi tayari nina zuio la mahakama nimelibandika pale, na pia niliandika maandishi kwamba nyumba haiuzwi, lakini wao wameuza hivyo hivyo na wamefutafuta yale maandani, ile oda ya mahakama ambayo ninayo ya Mahakama Kuu. Chimbuko kuna nani mchungaji wa kanisa moja hivi alikuwa Efata, anaitwa Joram, mchungaji Joram Edward Kaminyoge. Huyo alinifata yeye kwa kushirikiana na watu wa benki ya KCB, wakaniambia kwamba wananiingiza kwenye kampuni yao niwe kama mkurugenzi, alafu tutaendelea na biashara. Kwa hiyo walivyoniingiza humo kwenye kampuni nikawa mkurugenzi, wakasema wanataka kuchukua mkopo ili tuweze kuingiza mtaji, kukuza mtaji. Kwa hiyo wakachukua ule mkopo. Kabla hawajachukua huo mkopo, kumbe wakaenda kunifuta kule BRELA. Wakaenda kufoji saini zangu na wakanifuta. Kwa hiyo walivyochukua huo mkopo, mimi nikawa sio mkurugenzi. Hata nilivyoanza kufuatilia, jamani, mkopo huu mbona umechukuliwa, sielezi chochote kuhusu mimi kama ni mkurugenzi na hizo biashara tulizozipanga mbona hazifanyiki. Ndo nikagundua kwamba hao KCB wameshirikiana na huyo mchungaji, na hizo hela alivyochukua hajalipa hata siku moja, akawa hataki hata kuwasiliana na mimi. Kwa hiyo ndo hawa wakaanza kuwa wanakuja KCB hapa, wanawatisha hawa watu waliokaa hapa kwamba hii nyumba inataka kuuzwa. Mimi ndo nikaenda mahakamani kwenda kutoa taarifa. Kwa hiyo kesi iko mahakamani na nikapewa zuio. Nilivyogundua kwamba wamechukua mkopo, walichukua mkopo bilioni 1 na milioni 650. Alichukua OD ya milioni 650, alafu na milioni 400 anadai kwamba alichukua bankers check. Lakini wakati wanataka kuchukua huo mkopo walikuwa wanasema kwamba anachukua tu OD ya milioni 650. Alafu wakachukua na nyumba tena nyingine wakaiingiza, wana nyumba yao iko Kinyerezi huko ambayo na yenyewe waliingiza hapo, ndo ikawa wamechukua bilioni 1 na milioni 650. Kwa hiyo mimi nilivyogundua hivyo ndo nikaenda kwa IGP nikaelezea hii shida yangu, ikafunguliwa jalada pale Kamata. Kwa hiyo wale Kamata ndo wakaanza kufuatilia, ndo wakagundua kumbe hata kule BRELA walishanitoa siku nyingi, walifoji signature yangu. Wakati anafungua akaunti pale KCB, fingerprint pia zilikuwa za kufoji zote, aliweka huyo mchungaji Joram. Alafu na kule BRELA pia alienda kufoji akaniweka signature yangu tena mimi ya kunitoa kwenye kampuni. Wakati wa kuniingiza ndo niliweka misa hii, lakini baadaye wakanitoa wakafoji. Alafu vile vile na hizo hati vile vile alivyochukua ile hati ya mwanzo alisema kwamba anachukulia mkopo atairudisha, lakini hakuirudisha, akafoji tena akarenew mkopo bila idhini yangu. Kwa hiyo alichukua mkopo hapo KCB, akachukua na mkopo FNB. Kwa hiyo KCB alichukua bilioni 1 na milioni 650. Alafu FNB alichukua mwanzo milioni 350, baadaye akaja akafoji tena akachukua tena milioni 200. Kwa hiyo kule FNB alichukua milioni 650 na huku KCB bilioni 1 na milioni 650, na hakulipa hata siku moja. Na yeye alishirikiana nao watu wa benki, kwa sababu benki ya KCB walioshughulikia huu mkopo wote, baada ya mkopo kutoka wengi waliacha kazi. Na kuna mmoja anaitwa Hassan Pindo ndo alikuwa anashughulikia huu mkopo. Baada ya hapo alitengeneza tena nani forgery nyingine ya kuchukua 400 bilioni ndani dola 400,000, akakamatwa na ana kesi hivi yuko ndani kwa ajili ya kesi ya money laundry. Kwa hiyo wote ndo waliohusika. Wanajua mimi wanataka kunidhulumu haki zangu, KCB, FNB pamoja na huyo mchungaji Joram.
Nilinunua ile eneo kutoka kwa Zainab Kaswaka. Sasa siku kama wiki 2 zimepita, alikuja mtu hapa nyumbani, mimi sikuwepo, akamkuta mtoto wangu. Alafu mtoto wangu akanipigia simu, akaniambia naitwa Hassan Magogo. Akaniambia na shida nataka kuongea na wewe. Nikamwambia wewe ni nani? Akasema mimi nataka tu kukuona. Sasa nikasema mtu usikatae wito. Uko wapi? Akaniambia niko hapa budget, kuna watu nawasubiri. Nikamwambia mimi natoka kazini, nisubiri hapo. Kweli nilipofika pale nikampigia simu. Akaja mtu ana gari Mark X. Akasimama basi akapiga simu, nikawa namuona na mimi nikaangalia simu inaita, nikamwambia ndio mimi hapa, akanifuata. Alivyonifuata akaniuliza wewe ndio Pale nyumba unapanga? Nikamwambia hapana, mimi sipangi nyumba, ni ya kwangu. Akashtuka, ni ya kwako? Nikamwambia eh. Akasema nyumba inauzwa, ilichukuliwa mkopo. Nikamwambia na nani? Akaniambia hapa kwanza ni matatizo makubwa sana. Mimi naona ungenitafuta tukae chini tuongee, alafu wewe ndio tukuuzie ili eneo. Nikamwambia yani nilishanunua, ninunue tena? Nikamwambia sikuelewi unachokisema, kwa nini usimtafute Zainabu? Akasema wewe achana nao, mimi nilikuwa nakutafuta tu kama kumegea siri, wala sio lazima uambie. Mimi nilikuwa nataka wewe tukae chini ununue. Nikamwambia mimi siwezi kununua nyumba mara ya pili, wewe kamtafute Zainabu. Akasema kama sio hivyo, wewe kama hauamini unaonekana unajiamini sana. Nikamwambia mimi najiamini kwa sababu nilikuwa kwa watu ambao nawafahamu na sheria zote tumezifuata na taratibu zote tumezifuata. Kwa hiyo kama una wasiwasi na wewe kawafuate kina Zainabu, na Zainabu yupo sasa hivi. Akasema basi kama ni hivyo, lakini wewe kama hutaki kununua basi wewe acha tu, sisi tutakuja kupiga mnada tena sio siku nyingi. Nikamwambia mnada njoo nimpige hata kesho, lakini mimi hata shilingi 1000 hata 100 sinunui tena. Mimi nimeshanunua kwa Zainab, kamtafute Zainab. Tukaachana hapo, wakaondoka. Ndio wakaja siku nyingine wakamkuta ndugu yangu ambaye ni huyo hapo. Wakaja kwamba wanataka kusaminisha nini kodi ya majengo. Lakini issue mimi nilikuwa nimeshamwambia kwamba kuna 1 2 3. Sasa walipokuja akawauliza naomba kitambulisho. Mmoja hapo alikuwa na kitambulisho cha ardhi. Ni mbaba, alikuwa mbaba wawili na wanawake wawili. Basi wakaingia ndani wakazunguka. Kila wakati wanazunguka wakamuuliza na huko kiwanja nini? Akaambia nyinyi si mmesema mnasamanisha jengo? Sasa huko kiwanja cha nini? Basi basi basi, wakaondoka. Kesho yake wakaja tena watu wengine na mbaba mwingine ambaye alipaki gari kule mbali, yani inaonekana kama vile ni mteja. Walipogonga hapa, huyu akamwambia naomba kitambulisho. Mmoja wapo akamwambiaje, kitambulisho? Mimi ndio muhusika wa hapa. Huyu akamwambia muhusika wa hapa? Unahusikaje? Akamwambia mimi ndio mwenye nyumba pana husika. Huyu sasa akaja juu, akaambia kama unahusika hapa, naomba kitambulisho. Sasa aliposema hivyo wakaogopa yule mteja wao asisikie, wakaingia kwenye magari wakaondoka. Ndio sasa leo ndio tumeona hii swala la mnada, ndio wanakuja hapa kwamba wanafanya mnada.
Ni Amiri Mwanga ni mmoja wa shuhuda wa mnada ambao ulipigwa asubuhi ya leo katika eneo hili ambapo nyinyi mpo. Awali ya yote ilikuja bajaji moja ikapita, ikaja cruiser moja ikapita. Baada ya muda mfupi ndo wakaja hao auctioneer ambao ni akina Nkaya. Lakini zoezi hili liliendeshwa kama vile ni la kiwizi kwa sababu hawakutumia dakika zaidi ya 5 kuuza nyumba, kwa sababu alikuwa akiendesha mnada huu baada ya kushuka, wakati wengine wanaendelea kufuta, wakati yeye anasema amepewa mamlaka ya kuuza nyumba hii. Nilisikia tu akisema nyumba inauzwa milioni 200. Mtu wa kwanza, mara ya kwanza wakatajataja pale, mara ya kwanza, ya pili, top, nyumba ikauzwa. Akasema tumeshauza nyumba, wakakusanya vitu wakaondoka. Kwa hiyo hapakuwepo na muda wa kupoteza wakati wa kuuza hii nyumba. Kwa hiyo ni zoezi fupi sana lilifanyika na lilifanyika kwa target.
Na kibaya zaidi ni kwamba siku ya mnada ni tarehe 12 ambayo mnada hautaki kufanyika, na mimi kwa kawaida sipaswi kuja kufungua ofisi kwa sababu ni siku ya sikukuu. Kwa hiyo leo nashangaa niko ofisi, niko shule ya msingi Pwani nafanya kikao na wananchi, napigiwa simu kwamba kuna mnada unafanyika. Kwa hiyo mimi siutambui huo mnada. Na kwa kawaida mnada wote, kwanza hatua ya kwanza ni taarifa kwangu, hatua ya pili matangazo, lakini vile vile hata siku ya mnada natakiwa mwenyekiti wa mtaa, kiongozi wa mtaa ashiriki kwenye mnada. Kwa hiyo umefanyika mnada bila mimi kujua. Kwa hiyo nasema tu kama mwenyekiti siutambui huo mnada.
Hiyo barua ni saini yako, na kama sio saini yako.
Hapana, si saini yangu. Yaani hapa kuna mchezo umefanyika tu. Sio saini yangu.
Kuna saini yako lakini hapo?
Hapana.
Hamna saini.
Wamefoji. Si mtu anafoji tu, anachukua muhuri wako ulivyo.
Kwa hiyo wewe ukuisaini hiyo basi.
Hapana, sikuisaini barua.
Lakini hiyo saini inayoiana na ya kwako.
Hii hapa ya kabisa eh.